Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Kari mu bikorwa by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Salle Green Park.
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
Kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche ni kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi wa gatanu,
Leo ni Ijumaa,
umunsi tuvuga ku bifatanye n'ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi.
ni siku tunayoenda kuzungumzia yanayoambatana na maisha yetu ya kila siku.
Imyemerere izana gutsinda cyangwa se kunanirwa.
Ni zile fikra zinazoleta ushindi au kushindwa.
Uyu munsi turavuga ku muhamagaro.
Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu wito.
Buri wese muri twe afite umuhamagaro wamuzanye hano ku isi.
Kila mtu hapa ana wito uliomleta hapa ulimwenguni.
Hariho misiyo waje gusohoza.
Kuna mission wewe umekuja kuitimiza.
Ikibazo kiriho, abantu bata imihamagaro yabo
Tatizo iliyopo, watu wanaondoka kwenye wito wao, wanaingia kwenye wito wa wengine.
bakajya mu mihamagaro y'abandi. Reba ibyo urimo uyu munsi,
Tazama wewe ulivyomo leo hii na ujiulize swali, nipo kwenye wito wangu?
wibaze ikibazo: ndi mu muhamagaro wanjye? Ubu ndiho ndakora icyo navukiye gukora kweli?
Hivi kweli ninafanya kile nilichozaliwa kukifanya?
Byibaze.
Jiulize swali hilo.
Igisubizo uri bwihe
Jibu utakalolipata,
kiraguha kubikomeza cyangwa se kubihindura.
hilo jibu litakupa kuendelea na jambo hilo au kubadili.
Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 4 kugeza 6.
Tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ni ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6,
Ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti:
neno la Bwana lilinijia kusema,
nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi narakwejeje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga.
5, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa.
Nuko ndavuga nti nyamuneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi umwana.
6, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Iri ni ijambo ryaje kuri Yeremiya
Hili ni neno lililomjia nabii Yeremia
riti: nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi narakwejeje utaravuka,
likasema, nilikujua kabla hujawa katika tumbo la mama,
ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga.
na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Imana yamumenye kera atararemwa mu nda ya mama we,
Mwenyezi Mungu alimjua zamani hajaumbika ndani la tumbo la mama.
ataravuka yarejejwe,
Akiwa tu hajazaliwa alitakaswa, alichaguliwa na kupakwa mafuta,
yarobanujwe amavuta, ashyirwa kuba umuhanuzi uhanurira amahanga.
na akawekwa kuwa nabii wa mataifa.
Uyu wari umuhamagaro Yeremiya,
Huu ndo ulikuwa ni wito wa Yeremia, ni kuwa nabii wa mataifa.
guhanurira amahanga, umuhanuzi w'ibihugu, prophet of nations.
Yes, ni nabii wa mataifa.
Ariko nubwo bimeze uko, Yeremiya we siko yiyumva,
Lakini hata ni hivyo, Yeremia yeye ndani mwake hajisikii hivyo.
ahubwo yiyumva nk'umwana ndetse umuntu utazi kuvuga.
Yaani yeye anajisikia kama ni mtoto mdogo na mtu mwenye hawezi kuongea.
Mbega kuki Yeremiya yita umwana kandi ari umuntu w'umugabo?
Sasa kwa nini Yeremia anajichukulia mtoto wakati yeye ni mwanaume mtu mzima?
Ikindi avuga ko atazi kuvuga kandi ari umuntu w'umugabo.
Na anasema kabisa hawezi kuongea wakati yeye ni mwanaume mtu mzima.
Kandi iri jambo ntabwo ryaje kuri Yeremiya ari umwana, ahubwo yari amaze kuba umuntu w'umugabo.
Na hili neno halijaja kwa Yeremia akiwa ni mtoto, limemjia akiwa ni mtu mzima.
Ariko ikibazo cya Yeremiya, sosiyete yaramaze kumwica kera mu byumviro,
Tatizo la Yeremia, society imeshamharibu kifikra,
n'umuhamagaro wari waramaze kuzimwa
na ule wito wake tayari umeshazimwa au wameulaza kabisa.
cyangwa se barawusinjirije. Ikibazo benshi bafite mu banyumva uyu munsi,
Tatizo la watu wengi mnayonisikiliza leo hii,
imihamagaro yanyu yamaze gusinzirizwa.
mwito wenu umeshalazwa.
Ubu ibyo mukora mubikora kugira ngo mubone amafaranga gusa,
Nyinyi mnachokifanya leo, mnafanya ili muweze kupata Pesa.
Ntabwo mubikora kugira ngo mugire umunezero wanyu.
Hamfanyi mambo hayo ili muweze kupata furaha yenu.
So iyo umuntu ari mu muhamagaro we ntakora arondera amafaranga,
Mtu akiwa kwenye wito wake hatumiki akiwa anatafuta pesa,
ahubwo ibyo akora abikora kuko ari we munezero wiwe,
bali anachokifanya anakifanya kwa kuwa yeye ndio furaha ya moyo wake,
kandi amafaranga azamukurikira.
na pesa itamfuata.
So ariko umuntu ukora ari mu muhamagaro wiwe
Na mtu anayetumika akiwa kwenye wito wake,
ntakora arondera amafaranga kuko siyo ntego yiwe.
yeye hatumiki akiwa analenga pesa, kwa kuwa hilo ndio sio lengo lake.
Ariko umuntu utari mu muhamagaro wiwe,
Lakini mtu mwenye hayupo kwenye wito wake, yeye anatumika akiwa anatafuta hela.
we akora arondera amafaranga. Ubuzima butsinda kandi butsinda ku rwego ruri hejuru
Maisha ya ushindi na anayoshinda kwa level ya juu
ni abantu bose bari mu mihamagaro yabo.
ni watu waliopo kwenye wito wao.
Abakora mu mihamagaro yabo bakoresha ingabire.
Wanaotumika katika wito wao wanatumiwa zile talent.
Umuntu yashobora kugira ingabire irenze imwe,
Sasa mtu anaweza akabeba talent zaidi ya moja,
ariko muri izo haba hariho imwe ikomeye kuruta izindi.
lakini katika talent hizo kuna moja iliyo kuu ya zote.
Kimwe rero mu bintu byagufasha kumenya umuhamagaro wawe cyangwa ingabire yawe,
Na jambo litakalo kusaidia kujua wito wako au talent ya kwako
so ni ukumenya ko ibyo bintu uko ari bibiri biragendana,
ni kutambua ya kwamba haya mambo mawili yanaendana, ni vimeambatana.
ni ibintu bifatanye. Nta muhamagaro nta ngabire,
Ina maana bila wito hakuna talent, na bila talent hakuna wito.
nta ngabire nta n'umuhamagaro. So uko wiyumva rero muri wowe
Sasa wewe unavyojisikia ndani mwako
iyo uri mu gukora ibyo bintu,
ukiwa unafanya jambo hilo, unajisikiaje?
wiyumva gute? Ubundi iyo umuntu ari mu bintu bitari ibye,
Kweli ni kwamba mtu akiwa kwenye mambo sio ya kwake,
muri we arabyumva naho byaba bimuha amafaranga.
yani ndani mwake anasikia kabisa hata kama anapata pesa.
So rero ibyo bintu urimo kubera ko nta kindi kintu waba uri kurakora ubu,
Sasa kwa kuwa wewe jambo hilo unalifanya kwa kuwa leo hakuna kitu kingine unachoweza kukifanya, ukweli ni kwamba hayo sio ya kwako.
burya si ibyawe. Aho hantu uri kubera ko udafite ahandi wakabaye uba ubu,
Mahali hapo ulipo, kwa kuwa leo hii huna mahali pengine pa kuwepo, ukweli ni kwamba mahali hapo wewe haujaumbwa kuwepo hapo.
burya siho wagenewe kuba. Burya uko wiyumva niko kuri k'umuhamagaro wawe.
Wewe unavyojisikia, huo ndio ukweli wa wito wako.
Umuhamagaro ufatana n'uko umuntu yiyumva muri we.
Wito unaambatana na mtu anavyojisikia ndani mwake.
Impamvu abantu benshi bananirwa mu buzima,
Na sababu ya watu wengi kufeli katika maisha,
igisubizo ni kimwe, ni uko batari mu mihamagaro yabo.
jibu ni moja tu, ni kwamba hawapo kwenye wito wao.
Urabizi, abantu ntabwo bari mu mihamagaro yabo,
Unajua watu hawapo kwenye wito wao
nta nubwo bari mu bibanza bakabaye barimo,
na hawapo mahali ilikuwa inatakiwa wawepo.
kuko wowe ushobora kuba warahamagariwe umuhamagaro wawe ugomba gukorera ahantu,
Wewe wito wako ni wa kwenda kuhudumu mahali fulani,
nawe ugakomeza wiziritse aho wavukiye.
na wewe unaendelea kujifungia mahali ulipozaliwa.
Kuba waravukiye ahantu ntibivuze ko ariho umuhamagaro wahamagariwe gukorera.
Kwa kuwa wewe umezaliwa mahali hapo, si kwamba wito wako ni wa kuhudumu mahali hapo.
So icyo ni ikintu abantu bagomba kumenya.
Na hilo ni jambo ni lazima watu walijue.
Abantu benshi babuze umunezero, bari mu mihamagaro itari yabo.
Watu wengi hawana furaha, wapo kwenye wito usio wa kwao.
Uku ni ukuri abantu bagomba kumenya.
Huu ni ukweli, watu ni lazima ujue.
Benshi bubakanye n'abantu,
Wengi wapo kwenye ndoa, lakini haikuwa ni wito wa kuishi na mtu huo, hata kama mmezaa naye.
ariko ntiwari umuhamagaro wo kubana n'uwo muntu, naho mwabyaranye. Niyo mpamvu utazigera ugira umunezero, bitazigera binafatana n'umunsi n'umwe.
Ndio maana huwezi kuwa na furaha hata siku moja.
Abandi imihamagaro yabo yarazimijwe,
Wengine wito wao umezimwa,
yarazimijwe n'abantu na sosiyete n'ababyeyi babo
na umezimwa na society na wazazi na elimu, vyote vilizima wito wenu.
n'amashuri, byose byazimije umuhamagaro wawe. Abandi muri ahantu mutakwiriye kuba muri.
Wengine mpo mahali hamstahili kuwepo hapo.
Niyo mpamvu imihamagaro yanyu itagikora.
Ndio maana wito wenu hauwezi kuonekana kuhudumu.
Ikintu gikomeye muri ubu buzima kigufasha kuba umutsinzi no gutera imbere ku rwego rwo hejuru
Jambo la muhimu katika maisha haya kinachokusaidia wewe kuwa mshindi na kuwa mtu wa level ya juu ni mtu kuishi katika wito wake.
ni umuntu kuba mu muhamagaro we. Umuhamagaro ufatana n'ingabire.
Wito unaambatana na talent.
Hatariho umuhamagaro nta ngabire,
Bila kuwepo na wito hakuna talent, na bila talent hakuna wito.
nta ngabire nta n'umuhamagaro. Igihe cyose utari mu bintu byawe,
Muda wote wewe usipokuwa katika wito wako, kweli utapata chakula,
nibyo uzabona ibyo kurya, ariko ibyo urimo nta munezero uzaba ufite.
Lakini vile ulivyomo hutokuwa na furaha.
Benshi babaye mu bintu badafite umunezero.
Sasa wengi wanaishi katika mambo hawana furaha nayo.
Abantu bari mu mihamagaro yanyu,
Watu wapo kwenye wito wenu na nyinyi mpo katika wito wa wengine.
namwe muri mu mihamagaro y'abandi. Iri jambo tuzarikomeza, ariko umaze kubyumva neza, hari igihe ugomba gufata icyemezo
Hili neno tutaendelea nalo. Na utakapoelewa vizuri, sasa itakubidi uchukue maamuzi.
cy'ibintu bimwe ugomba kuvamo.
Kuna vitu ni lazima uviache, utoke.
Kandi hari indi mihamagaro nayo
Na kuna wito mwingine
igira igihe igomba gukoreramo.
na una muda, nyakati.
Niba wari ufite nk'umuhamagaro runaka wo kuririmba, gukina umupira,
Kama ulikuwa na wito wa kuimba, kucheza mpira na umeshazeeka, haujafikia lengo hilo, sasa itakuwaje?
ukaba umaze gusaza utarabikora, bizagenda gute? Ariko amahirwe, umuntu ashobora kugira ingabire zirenze zibiri cyangwa zitatu.
Lakini bahati, mtu anaweza kuwa na talent mbili na zaidi.
Rimwe na rimwe twibaza ko abantu badupfiriye ubusa,
Sometimes tunafikiri watu tu wametuondokea bure,
ariko twishe imihamagaro yabo,
bali ni sisi tulioua wito wao.
bari kuba ibisubizo bikomeye cyane mu buzima bwacu.
Wangelikuwa ni jibu kwa maisha yetu.
Tuzakomereza aho.
Tutaendelea hapa.
Rero ibiganiro byose wumva
Sasa hivi vipindi vyote unavyovisikia,
jya ubikurikirana kuri channel YouTube yitwa Holy City TV.
uwe unafuatilia kwenye channel ya YouTube, jina ni Holy City TV.
Turagusabye wiyandikishe kuri iyo channel, ugire subscribe
Tunakuomba kabisa ujisajili kwa channel hii
kugira ngo ikiganiro kigezeho ujye uhita ukibona,
ili kipindi kitakapowekwa na wewe kikufikie,
kandi ujye ugerageza kubisangiza n'abandi.
na uwe unashare na wengine.
Ikindi, nkuru nziza, itariki 24 z'ukwezi kwa 12
Jambo lingine, tuna habari njema. Tarehe 24 mwezi wa 12
tuzaba dufite amase cyangwa se ijoro ry'umunezero
tutakuwa na usiku wa furaha,
ritwinjiza ku munsi wa 25 wa Noel.
na usiku huo utatuingiza kwenye ile tarehe ya 25, siku ya Christmas.
Tuzaba turi live kuri channel, turirimba, dusenga, tuzaba dufite ibihe byiza.
Tutakuwa live kabisa, tukiwa tunaimba, tukiomba. Tutakuwa na wakati mzuri.
Ngwino wakire ijambo ry'ubuhanuzi, ubane natwe kuri live kuri Holy City TV.
Njoo ukapokee neno la kinabii, ukawe pamoja nasi live kwenye Holy City TV.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.